Naam, na hii ni Sam Media Online TV. Mashabiki wengi wa Young African wamekuwa wakitamani na kufahamu ni nani mfungaji bora wa goli bora la wiki, ni nani kutokea katika kikosi cha Young African. Wamekuwa wakitamani sana kufahamu ni nani mfungaji bora wa goli la wiki na ni nani ambaye ameweza kujipatia tuzo ya ufungaji bora wa goli la wiki. Maana katika kikosi cha Young African kwenye upande wa kombe la shirikisho la mabingwa wa African, Young African ina wachezaji wazuri sana na ambao wameweza kushinda magoli mengi tena ya ajabu. Kwa hiyo mashabiki wengi wa Young African wamekuwa wakitamani sana kufahamu ni nani mfungaji bora wa goli bora kabisa la wiki na ni nani ambaye ameweza kupata tuzo bora kabisa ya ufungaji bora wa goli la wiki. Wamekuwa wakitamani sana kufahamu na kujua. Sasa ni kusii na msitaki kuchosha, lakini leo nina habari kamili kabisa, nataka nikufahamishe ewe mfuatiliaji wa Sam Media kwamba ni nani ambaye ameweza kufunga goli bora la wiki na ni nani ameweza kupata tuzo ya ufungaji goli bora la wiki, ni nani huyo? Sasa kabla sijakwambia ni kusii tu, maana wewe ni mtu wa muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV, ni kusii uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani alama nyekundu hapo, yani uweze kusubscribe ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo shida yoyote, maana sisi tunakupasha habari zetu kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania na kukujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media Online TV ili upate kuenjoy. Na ukifanya hivyo, ukisha subscribe utakuwa umetisha sana, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu, na pia utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu kiurahisi kabisa pasipo shida yoyote. Na msitaki kuchosha wala kupoteza muda wako, lakini habari kubwa ni kupata usiku wa leo ni kuhusiana na mfungaji bora kabisa wa goli la wiki na ambaye ameweza kujipatia tuzo kabisa ya ufungaji bora wa goli bora la wiki. Watu wengi, mashabiki wa Young African wamekuwa wakitamani sana kumfahamu huyu ni nani, maana katika kikosi cha Young African kuna wafungaji bora kabisa wa magoli katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika. Lakini mfungaji bora kabisa wa goli la wiki ni Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, kipenzi cha mashabiki wa Young African, kipenzi cha watu wote, kipenzi cha uongozi wa Young African, tegemeo la uongozi wa Young African, yani Fiston Kalala Mayele. Ukimtaja kiukweli, mashabiki wa Young African wanafurahi na wanapenda kutokana na ubora wake Fiston Kalala Mayele anaofanya. Kwanza anapofunga goli anatetema, na staili yake ya kutetema ni ya yeye peke yake, hakuna timu nyingine yenye staili kama hiyo. Kwa hiyo staili yake ni ya kipekee ambayo huwafurahisha sana mashabiki wa Young African kutokana na uwezo wake mkubwa wa kucheza mpira, na anapofunga anaanza kucheza staili yake ya kutetema, staili ya kipekee inayovutia sana watu. Kiukweli goli la mshambuliaji wa Young African Sport Club Fiston Kalala Mayele alilofunga katika mchezo wa raundi ya 5 ya kombe la shirikisho la Afrika dhidi ya AS Monastir limechaguliwa kuwa goli bora kabisa la wiki. E bwana, Fiston Kalala Mayele ndo mfungaji bora kabisa wa goli la wiki. Hata hivyo, Mayele alifunga Young African Sport Club bao la pili mnamo dakika ya 56 ya 59 dhidi ya AS Monastir baada ya Kennedy Musonda kuandika bao la kwanza mnamo dakika 33 katika dimba la Benjamin Mkapa. Fiston Kalala Mayele ndo mfungaji bora kabisa wa kipekee katika upande wa kombe la shirikisho la Afrika. Fiston Kalala Mayele ndo mfungaji wa goli bora kabisa la wiki, Fiston Kalala Mayele, na pia ameweza kujipatia tuzo ya mchezaji aliyefunga goli bora la kipekee ambao liliweza kuwanyanyua mashabiki wa Young African na kuwafurahisha pia uongozi wa Young African. Ni jinsi gani Fiston Kalala Mayele alivyokuwa na kipaji cha kipekee, ni jinsi gani alivyokuwa na ubora wa kipekee. Sehemu aliyokuwa Fiston Kalala Mayele kwa mchezaji mwingine asingeweza kufunga goli ile pale, lakini Fiston Kalala Mayele ni baada ya kupasiwa ile goli assist, akapata assist nzuri na hatimaye akamchungulia golikipa wa AS Monastir akamwona na kisha akampelekea moto goli la nguvu. Na sehemu aliyokuwa Fiston Kalala Mayele kwa mtu mwingine ni vigumu sana kufunga, lakini Fiston Kalala Mayele ni mtu wa ajabu.
Ni mtu wa kipekee mwenye kipaji cha kipekee. Goli lile aliweza kulifunga na kuweza kuwafurahisha sana mashabiki wa Young African na pia kuwafurahisha uongozi wa Young African. Ni jinsi gani aliweza kufunga lile goli, goli bora kabisa la wiki na kujipatia tuzo ya mfungaji bora wa goli la wiki. Fiston Kalala Mayele, kipenzi cha mashabiki wa Young African, kipenzi cha uongozi wa Young African, kipenzi cha watu wote na mwenye staili ya kipekee ya kutetema. Sasa ngoja tuone watakapoenda huko Kongo dhidi ya TP Mazembe itakuwaje. Kwa hiyo huyu ndo mfungaji bora wa goli la wiki na ndo mfungaji bora aliyepata tuzo bora ya wiki kabisa kwa kujishindia goli hilo la kiukatili na la kipekee. Fiston Kalala Mayele, kipenzi cha mashabiki wa Young African. E bwana, hii ni Sam Media Online TV, TV pendwa kabisa kwa ajili ya kujuza habari mbalimbali zinazozidi za kimichezo zinazozidi kujiri kote duniani. Kupitia Sam Media unapata kuzipata habari hizi kiurahisi kabisa pasipo shida yoyote. Sasa ili uendelee kuwa wa kwanza kujipatia habari zetu, endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV, na kufanya hivyo pia utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.